Haya mtazamaji, sasa tugeukie maswala ya siasa ambapo viongozi wa Kenya Kwanza wanadai kwamba serikali kupitia Wizara ya Usalama inapanga kuhujumu shughuli za tume ya uchaguzi nchini IEBC.
Wanasiasa hao wanasema kwamba kuzuiliwa kwa raia watatu wa Venezuela ni mojawapo ya njama ya kutatiza tume ya IEBC, huku wakidai kwamba serikali inatumia nguvu zake kumsaidia mpinzani wao Raila Odinga kupata ufuasi.
Mwanahabari wetu Kevin Mutai ana maelezo zaidi.
Cheche kuhusu kura za Agosti 9 leo zimenoga katika mikutano ya mirengo ya Kenya Kwanza katika kaunti za Kilifi na Mombasa, viongozi hao wakidai Wizara ya Usalama inatekeleza mipango ya kumsaidia mgombea wa urais katika muungano wa Azimio One Kenya.
Lakini nikakuta sio Azimio la Umoja, ni Azimio la Ukora. Naomba watu wa Malindi, tafadhali tupindueni, tujue ya kwamba huyu mzee amejaribu mara tano, Mungu amekataa.
Wanadai kumekuwa na mikutano kati ya wakuu wa usalama na machifu katika njama ya kumtafutia kura Odinga, huku pia wakiishtumu serikali kwa madai ya kuisumbua Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka IEBC.
Don't mistake IEBC with the local administrators wanaitwa chiefs and sub-chiefs who mmezoea kuwatumia. Wale mwaitanga usiku kuambia wasaidie mzee wa kitendawili kufanya campaign.
Walipanga ati watu wa IEBC washikwe, ati wafanyiwe intimidation, ati watishwe. Mimi nataka niwaambie watu wa kuzimia, Azimio and your project, we are telling you, we will not allow you to intimidate IEBC. We will not allow you to manipulate IEBC. The people of Kenya are ready for elections on the 9th of August, and you will do nothing about it. You cannot move those elections by a single day.
Ubabe wa siasa baina ya vyama vinaunga mkono Kenya Kwanza pia ulishamiri eneo la Malindi, wakati mbunge wa eneo hilo ambaye pia anagombea ugavana wa Kilifi Aisha Jumwa aliwataka wenyeji kumtema mgombea wa chama cha PAA cha gavana wa sasa Amason Kingi na kumchagua yeye.
Nataka nimwambie party leader wa PAA, usipoteze kura yako, kura yako mpe Mama Aisha Jumwa.
Lakini Kingi kwa upande wake aliamua kumpigia debe Ruto na kupuuza matamshi ya Jumwa.
Kenya mzima imemkubali huyu. Sisi watu wa Kilifi hatutaki kwenda upinzani, tunataka kuwa ndani na ndani na ndani ya serikali, na serikali iko hapa hivi leo.
Kwingineko, mgombea mwenza wa mrengo wa Kenya Kwanza Rigathi Gachagua alikita kambi kaunti ya Kirinyaga alikodai kwamba kuna baadhi ya wandani wa Odinga wanaopanga kuzua ghasia iwapo watashindwa.
Wewe Raila Odinga, hiyo fujo unapanga, wacha nikuambie, ujaribu kutupa mawe, tutaonana na wewe. Na nikuambie mchana, hakuna leri utang'oa Kenya.
Register itakayotumika ni ile Wakenya wanajua ya digital register. Kila mtu ataenda pale na biometrics yake, hakuna maneno ya manual. Na tunawaambia jipange, tarehe 9 mwezi wa 8 tukimaliza kura, msituletee ile kisirani yenu ya kawaida. Mkiona hawa watu vile wanapanga, ni njama ya kukataa matokeo ya uchaguzi.
Kevin Mutai, NTV, kaunti Mombasa.
Harambee!